Watangazaji wenzangu, walio mbele yenu ni wauguzi kutoka Kilifi County Referral Hospital. Tumekuwa tukifanya kazi na dada yetu Kate na amekuwa shujaa katika kazi ile. Basi wakati tukiwa tunaanza kazi zetu kama wauguzi, huwa tunachukua ahadi, tunaweka ahadi mbele ya Mungu kwamba sisi tutafanya kazi na kuhudumia wananchi kwa kila hali. Hivi basi mnavyotuona tukiwa tumesimama hapa, dada yetu hawezi kuchukua tena ile pledge. Ndiposa basi tumekuja kama wauguzi kupeana tena ahadi vile vile ambavyo tulipeana ahadi zetu wakati tuli graduate from college, na tutawasha hii mishumaa ambayo tumebeba kwa niaba yake, kwa sababu Kate mshumaa wake umefanya nini? Umezima. So naomba muwashe hiyo mishumaa, washeni mishumaa na karatasi ziwe ziko upande wa the prayer. Dear Lord, I come before you in this moment of need, seeking comfort for my weary soul. Life's burdens have gone heavy, and I feel lost in the midst of my troubles. I turn to you for solace and strength. Grant me the serenity to accept the things I cannot change, the courage to change the things I can, and the wisdom to know the difference. Help me find peace in the midst of chaos and clarity in times of confusion. In moments of pain and sorrow, may your loving presence surround me like a warm embrace, soothing my aching heart. Let your light shine upon me, guiding me through the darkest of times. As I walk this challenging path, grant me the strength to endure and the resilience to overcome. Help me find comfort in the support of friends and family, and the knowledge that I am never truly alone. I ask your guidance and protection that I may navigate life's storms with grace and faith. Fill me with hope and a sense of purpose, that I may find solace in your plan for me. In my quest for comfort, I also pray for those who are suffering. May they find relief and healing, and may your love extend to all corners of the world. I offer this prayer in humility and gratitude, trusting that your divine presence will provide the comfort and peace I seek. Amen. The nurses' pledge, I will say I, and you make sure you just say your own name. Sawa? So I, Pauline Gala, do solemnly swear before the Almighty God and in the presence of this assembly to observe the Nurses' Code of Ethics and Conduct. I shall faithfully practice my profession in accordance with the laid down laws and regulation as provided for in the Nurses Cap 257 of the laws of Kenya. I shall abstain from whatever is deleterious and mischievous, and shall not take administer any harmful drug. I shall do all in my power to maintain and elevate the standard of my profession. I shall hold in confidence all personal matters committed to me and all family affairs coming to my knowledge in the practice of my calling. I shall endeavor to work in collaboration with other team members in the provision of healthcare and devote myself to the welfare of those committed to my care. So help me God. Whatever is NB down there, you are supposed to read it yourself in your own heart and internalize it. Otherwise, tuwashe hizo candles, tuzidunge tu hapo chini umesimama. Asante.
Haya, asante sana, tuwapigie makofi tafadhali. Tuwapigie tena makofi kwa jinsi walivyotekeleza maswala yao. Mimi pia nilikuwa nanuia kuwa muuguzi, lakini bila shaka masomo yaliweza kunipiga chenga zaidi, hivyo basi sikuweza kupata nafasi hiyo. Lakini wale ambao wamepata nafasi hiyo, asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Ingekuwa ni vyema zaidi nafikiri hizo candle, kwa sababu ameishi miaka 23, tungetengeneza hiyo 2 3. Muifanye vizuri baadaye baadaye hapo labda itakuwa ni vyema zaidi. Haya, asanteni sana. Tupate mmoja wa familia tafadhali, mmoja tu wa familia, alafu tuende katika kipindi chengine. Mmoja wa familia tafadhali. Ingekuwa ni vyema zaidi aweze kunyanyuka, aweze kusema jambo moja tu ama mawili, alafu bila shaka tuendelee na yale mengine yaliyosalia, kwa sababu muda ndio huo unazidi kuyoyoma zaidi.
Asante sana Bwana Maringa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Najua tumechoka, siku imekuwa ndefu. Tuliona tutaanza shughuli yetu asubuhi, lakini kukaja kidogo purukushana mbili tatu, kabidi tuende tuzishughulikie. Lakini twashukuru kwa Mwenyezi Mungu ametusaidia mpaka shughuli yetu imeweza kuendelea. Mimi naitwa Mcharo. Huyu aliyolala hapa ni niece wangu, mamake ni dadangu mdogo, na babake, mamake na babangu ni ndugu. Kwa hivyo tumekuja hapa kuzika mtoto wetu, na ni kifo ambacho kilitusikitisha sana, kwa sababu katika maisha sisi huwa tunapendelea watoto waje watuzike sisi watu wazima, lakini ikifika fursa kama hii ya kuwa sisi tuzike watoto, basi huwa inatia uchungu sana. Lakini nataka kumwambia dadangu Bahati, sisi tunamuita sana Selina, ya kuwa haya mipango ya Mungu na afarijike na kuwa hapo alipo huyu msichana Kache yuko mahali ambapo ana furaha zaidi kuliko hapa duniani. Na ambao sisi ambao ndio wenye shida ambao bado tuko hapa duniani tuweze kuendelea kupambana na shida zetu za kila siku, lakini huyu hapo alipo hivi sasa yuko mahali pazuri sana. Sasa fikra hiyo ya kujua kuwa huyu Kache yuko mahali pazuri, hiyo pekee inatupa faraja katika shughuli hii. Na mimi naomba Mwenyezi Mungu azidi kuzidishia dadangu Selina Bahati, akupe nguvu kama wewe tunajua wewe ni strong woman, na akupe nguvu haya overcome, pate faraja za Mwenyezi Mungu na baraka za Mwenyezi Mungu. Kifo cha msichana kizidi kukupa nguvu, uzidi kuwa na nguvu katika maisha, na ndugu zake marehemu pia nao waweze kupata nguvu, wawe karibu na Mwenyezi Mungu, kwa sababu hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Sina mengi ya kusema.
Asante sana, tumpigie makofi Bwana Mcharo tafadhali kwa yale yote ambayo bila shaka ameweza kutujuza. Hivyo basi nitachukua fursa hii pia vile vile, kwa sababu alienda alikuwa ni muuguzi na nimeona kwamba kuna principal Bwana Deche ameweza kufika. Tafadhali Bwana Deche uje hapa japo kwa kiduchu uweze kuongea mawili matatu, utoe rambirambi zako, halafu bila shaka tuzidi kusonga mbele. Karibu sana tafadhali.
Asante sana mwendesha ratiba, ndugu yangu Mtana wa Mwaringa kwa kunipatia nafasi hii. Pia nipeane rambirambi kwa niaba ya chuo cha matibabu cha Kilifi. Basi wacha niseme familia mliompoteza dada yetu huyu, tunasema poleni sana. Najua ni wakati mgumu huu, hasa kumpoteza kwa wakati huu.
Haya, asante sana, tumpigie makofi Bwana Deche tafadhali. Yeye ndio principal KMTC hapa maeneo ya jimbo la Kilifi. Asante sana. Hivyo basi, kwa sababu muda haunasi, ningeomba wale vijana ama ushers kwa lugha ya Kimombo tafadhali tuweze kuja na kuweza kufungua jeneza. Lakini kabla ya hapo, NPS yoyote tafadhali, memba yoyote ama wanaweza kuja tafadhali pia hao, kwa sababu mamake mwenda zake wanafanya kazi naye. Kwa hivyo itakuwa ni vyema zaidi tusiwaike nje. Kwa hivyo ikiwa wapo tafadhali, ingekuwa pia ni jambo la kimbolea mbolea kuhakikisha ya kwamba tunawapa fursa hiyo pia, japo kwa kiduchu, muweze kutoa rambirambi zenu, halafu tuendelee kutizama mwili wa mwenda zake.
Tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Poleni sana waombolezaji wote. Kwa majina naitwa Luke Oyo. Mwenda zake sikuwa namjua. Mamake tumefanya na yeye kazi muda mrefu sana, akiajiriwa akiwa msichana mdogo, tulikuwa tunajuana wakati zile mwaka 2005 2006. Hata kwa sasa tunafanya na yeye kwa ofisi moja. Kwa niaba ya wote waombolezaji wale wako hapa, tunasema pole. Tunatuma rambirambi zetu pamoja na wale hawangepata nafasi ya kufika hapa. Ni wengi wangetamani kufika hapa. Kwa ukweli, mamake ni rafiki yetu sana, kiofisi, kikazi na kibinafsi. Mengi yatazungumzwa na mengi yamezungumzwa mbele yangu. Ningependa kuchukua fursa hii mniruhusu kusema poleni sana kwa niaba ya Wale walioko na wale walio hapa. Mbele yenu ni officers wote wa polisi ambao wanafanya kazi pamoja na Bahati. Wangetaka kuzungumza moja kwa moja kuhusu hii matanga. Kwa sababu ya muda, mturuhusu tafadhalini. Wakati nimezungumza, wale wanafanya na Bahati upande ya town operations wainue tu mkono juu. Patrol team. Hao ni wale wamefanya na Bahati, mkono chini. Hao ni wale wamefanya na Bahati kwa muda mrefu sana, zaidi ya miaka 5. Officers wengine wowote kando na charge registry wainue mkono juu. Hao wote ni officers wa polisi. Nadhani mnaona bunduki zikiwa mingi sana. Principal, tunaweza kukamata wewe. Singependa kuzungumza zaidi kuliko yule amekuwa anafanya kazi na Bahati, mkubwa ya Bahati, mwenye wako na yeye kwa ofisi moja. Kibara, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Basi mimi sitasema mengi kwa sababu tumekuja kusema pole kwa mwenzetu Madam Bahati. Tunafanya kwa ofisi moja. Tunajua ni wakati mgumu kwake, lakini tunajua Mungu atasimama na yeye aweze kupita. Kwa sababu ya masaa sitaongea sana, lakini ningeomba kuna wale our lead officers wale wamesimama na Bahati, there is a charity wao akuja aongee sema moja mbili, tupeane hii microphone waendelee na ratiba ingine. Tafadhali dakika moja tu. Patron.
Kwa kanisa na waombolezaji wenzetu, hamjambo. Tunajiita Women of Vision. Women of Vision, songeni mbele. I think sometimes back mliona a few of us walikuja kuwakilisha this big team wakati Bahati alikuwa anafungua hiyo nyumba. Kuna few of us ambao walipata nafasi na wakafika. So tulisema mpaka tufike pamoja pia siku ya leo, hata wengine hawajafika, lakini kwa sababu ya kazi, those of us ambao tuliweza tulifika. Tuko na patron wetu ambaye anatusimamia, maybe aseme jambo moja, kiti mpaka ipatiwe heshima yake. Patron.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndio nimeitwa patron, kwa majina naitwa Harriet Mugambi. Hii wamama ni wamama ndani ya polisi ambao tunaitwa Women of Vision. Tukiwa ndani ya polisi mpaka pia tukue wamama na tufanye kazi vile zinafanywa na wamama, ambayo ndio sisi tunasimama nayo, na Bahati ni moja yetu. Mbarikiwe sana.
Kwa kiwango kingine, kuna wale waliajiriwa pamoja na Bahati, tunaita detail mates. Wale waliajiriwa pamoja naye wakati mmoja akiandikwa kazi. Njooni karibu.
Waombolezaji, kanisa, tunawasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Salamu za Kate. Ukiwa hai ongea. Bwana asifiwe. Sisi ni detail mates wa Bahati. Tumeajiriwa na Bahati mwaka wa 2004 December na tukafuzu 2005 September. Bahati is a friend, she's a colleague, she's a mother. Personally, I've been a neighbor with Bahati at Jogoo Road, Shauri Moyo BAT. Nimeona Bahati akilea watoto wake. Bahati, Mungu atakupa nguvu. Sisi kama Detail Mates tunasema Bahati, tuko pamoja na wewe.
Mama ambaye ametusimamia hapa na kule. Hatuangalii miaka, tunaangalia yeye kama kiongozi ambaye hii maandalizi yote ya hii shughuli amekuwa anahusika nayo moja kwa moja mpaka mahali tumefika, anajua, na tukiondoka hapa bado atabaki hapa. Ningependa kumpea fursa hii aongee.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Evelyn Muganga. Bahati ni workmate. She's a family to me. She's a sister with a lot of things in common. Tunasikia uchungu sana kwa kupoteza msichana mdogo. It's very painful. Bahati, Mungu akupe nguvu. Sisi kama Wacoast tunakuanga na chama yetu ya Wacoast. Bado mimi ndo nakuanga chair, tunakuanga na Bahati kwa hiyo chama, tunampatia pole zetu. Bahati, Mungu akupe nguvu.
Yote yametendeka, yamesemeka, Mungu ndo anajua zaidi. Asanteni.
Officers wote ambao kuna mtu nimesahau, labda vikundi ni mingi, yule nimesahau aje hapa. Nimeshukuru sana kwa wakati huo. Bwana MC, hatungependa kuchukua muda mrefu sana. Hii siku tungeipenda iwe mrefu, lakini Mungu ameifanya iwe vile ilivyo. Bahati, pole.
Adui wakiniudhi, nami nikisumbuka, Mungu atavigeuza vyote viwe baraka. Unificha, unificha, adui atanipata. Unificha, unificha mkononi mwake. Niishipo duniani, ni tufani daima, anilindapo rohoni, nitakaa salama. Unificha, unificha, adui atanipata. Unificha, unificha mikononi mwake. Tufani Kujificha mkononi mwake. Hunificha, hunificha, adui atanipata. Hunificha, hunificha mikononi mwake. Pengine kunao shida yanisogeza kwake. Tufani inapovuma sana moyoni mwangu, huona pa kujificha mkononi mwa Mungu. Hunificha, hunificha, adui atanipata. Hunificha, hunificha mkononi mwake. Pengine kunao shida yanisogeza kwake, naijua si hasira, ni ya mapenzi yake. Hunificha, hunificha, adui atanipata. Hunificha, hunificha mkononi mwake. Adui wakiniudhi, nami nikisumbuka, Mungu atavigeuza vyote viwe baraka. Hunificha, hunificha, adui atanipata. Hunificha, hunificha mkononi mwake. Niishipo duniani ni tufani daima, anilindapo rohoni nitakaa salama. Hunificha, Sana moyoni mwangu huona pa kujificha mkononi mwake. Hunificha, hunificha, adui atanipata. Hunificha, hunificha mikononi mwake. Pengine kunao shida yanisogeza kwake. Tufani inapovuma sana moyoni mwangu, huona pa kujificha mkononi mwa Mungu. Hunificha, hunificha, adui atanipata. Hunificha, hunificha mkononi mwake. Pengine kunao shida yanisogeza kwake, naijua si hasira, ni ya mapenzi yake. Hunificha, hunificha, adui atanipata. Hunificha, hunificha mkononi mwake. Adui wakiniudhi, nami nikisumbuka, Mungu atavigeuza vyote viwe baraka. Hunificha, hunificha, adui atanipata. Hunificha, hunificha mkononi mwake. Niishipo duniani, ni tufani daima, anilindapo rohoni nitakaa.
Tungesema sisi peke yetu hatungeliweza, lakini tunashukuru sana kwa vile mulisimama na sisi na pale popote penye mulitoa kwa sababu yetu. Mungu azidi kwa awajalizie na awabariki. Asanteni.
Haya, tumpigie makofi tafadhali. Kwa ufupi ni kwamba tunashukuru wale wote ambao bila shaka waliweza kuja pamoja na kufanikisha shughuli hii ya safari ya mwisho mwenda zake. Madaktari wote, wauguzi wote ambao bila shaka waliweza kumshughulikia wakati alipokuwa mgonjwa, asanteni sana. Wale ambao wameweza kutoa chagizo zao kwa through WhatsApp ama kwa mipangilio mingine, asanteni sana. Wale ambao bila shaka wameshughulika kwa njia moja ama nyingine, pia asanteni sana. Wale service providers wote ambao wameleta tent na bila shaka bandi yetu ya nguvu ambayo imetupa faraja zaidi, Kosre Band, asanteni sana kwa huduma yenu nzuri zaidi. Na kwa wale wote ambao wameshikana mkono, asanteni sana. Mimi sina cha kuwapa. Langu jina nafahamika kama Mtana wa Mwaringa, na nasema ya kwamba haha ni hehu. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Injinia Kosholo pia asante sana kwa kuweza kuja kwako ili kuweza kusaidia kwa njia moja ama nyingine. Thank you. Tunaweza kufunga sanduku ama jeneza tupeleke kule. Sisi wengine kama alivyotangulia kusema ni kwamba tuweze kusubiri ili tuweze kupata kile ambacho kimeweza kutayarishwa. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Mkirudi makwenu basi mrudi na amani ya Bwana. Thank you.